Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video akiwa na Tanasha Donna Oketch. Esma ameposti video akiwa na Tanasha Donna Oketch. Sasa hapa kumeweza kutokea mjadala mrefu kweli kweli. Tunafahamu wanasemaga kuwa hii familia haimpendi Zuchu bali wanampenda Tanasha Donna Oketch au hawampendi Zuchu. Kwa hivyo sasa hivi wanatafuta njia ya kuweza kuondoa au kuvunja yale mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz kupitia maex wa Diamond Platnumz, na mtu ambaye kajaa kwenye mfumo ni Tanasha Donna Oketch. Kwa hivyo mambo ni mengi kweli kweli. Maimartha anakuambia Tanasha Donna Oketch yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa hapo na unaambiwa kuwa yupo kwenye mahusiano na Diamond. Kwa hivyo Diamond asifi kwa Zuchu sio sana, yupo kwa Tanasha sana. Lakini Tanasha ndo hivyo aliposti jamaa kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika malavulavu, manake kuonesha kuwa yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine, tofauti na kila ambacho watu walikuwa wanakizungumza kuwa yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini tunafahamu mastaa anaweza akazungumza hiki, kumbe sio kweli. Kilicho nyuma ya pazia ni kitu kingine. Kwa hivyo huenda kweli yupo kwenye mahusiano au la. Lakini wengi wanasema kuwa hii familia wanamtumia Tanasha kumuondoa Zuchu pale nyumbani au kuvunja mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz. Sasa Esma baada ya kuwa ameposti hiyo video, huyu hapa anasema hakuna shabiki wa Diamond Platnumz aliyowahi kumchukia Tanasha na Zari, kozi sio Waswahili hawanaga shobo, labda uwachokoze tena au wachokoze sana, sio wengine kutwa kujielezea kwenye hilo penzi kama wapo kizimbani. Wabongo tungepewa nafasi ya kumchagulia mke Diamond Platnumz, basi ingelikuwa ni hao wawili tu, kwa sababu hata huwa hawana skendo kama za Wema. Hakuna shabiki wa Diamond Platnumz aliowahi kumchukia Tanasha na Zari kwa sababu hao wawili hawanaga shobo. Anasema hawanaga shobo, hawanaga shobo, labda hawanaga shobo, labda uwachokoze wewe tena, sio kwamba uwachokoze wewe tena sana, sio wengine hawa kutwa kujielezea kwenye hilo penzi kama wapo kizimbani. Wakina nani hao? Anasema wabongo tungepewa nafasi ya kumchagulia Diamond mke, basi ni hao wawili, kwa sababu hata huwa hawana skendo kama za Wema. Huyu anasema tena Zari na Tanasha hao ndo Diamond Platnumz angeishi nao. Kati ya hao wawili wanajieleza sana, sio huyo kwamba kati ya hao wawili wanajielewa sana, okay? Sio huyo Kingamuzi. Kingamuzi ni nani? Anasema kati ya tena Zari na Tanasha hao ndio Diamond Platnumz angeishi nao. Anasema kati ya hao wawili wanajielewa sana, sio huyo Kingamuzi. Huyu anasema hata mnachekesha jamani, yani hata mnachekesha jamani, sijui mnaongea kuhusu nini. Huyu akaja akasema da ndo jamani mumuite Kingamuzi Zuchu wa watu. Huyu anasema unasema nini wewe? Ila kuna baadhi ya wabongo ni wanafiki sana ise. Kumbe sio tu kwenye siasa tu walipokuwa na Diamond Platnumz kwamba kumbe sio tu kwenye siasa tu walipokuwa na Diamond Platnumz hao Zari na Tanasha mliwananga sana na kuwachambua kweli kweli hadi masikio. Leo mnajitoa ufahamu. So huyu hapa anasema kumbe kuna wabongo wanafiki kweli kweli. Alidhani kuwa wanafiki wako kwenye siasa tu, kumbe hata kwenye maisha halisi huku wapo wanafiki kweli kweli. Huyu anasema Kingamuzi, akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema da, ila jamani dhambi. Huyu anasema ni shoti wa bongo hawapendani. Kosa la Zuchu na Hamisa ni kuwa wabongo. Kosa la Zuchu na Hamisa ni kuwa wabongo. Ni shoti wa bongo hawapendani. Huyu anasema angelikuwa hajazaa nao ninge waoa wote wawili. Ndo maana siwezi kwa sababu amezaa nao na hajaachana nao kwa sababu ana watoto nao.
Huyu hapa anasema kwamba tena hao uliowataja ndio walichukiwa sana na wabongo wakiwa hapa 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 Bongo. Anasema ndio umeingia leo Insta nini? Anasema wacha mdomo, hujui chochote bibi. Huyu anasema kwamba sawa mdogo wake na Zuhura, ila ukweli ndo huo. Ndio maana hata familia ya Diamond Platnumz haukuiona harusini kwa Zuhura wala huwaoni sana wako pamoja naye, labda kwenye matukio tu, tena yale ya lazima. Hata huyo Diamond hayuko proud sana na huyo dada yenu Zuchu, ni vile tu kazi zinasababisha. Anasema zinasababisha amkeep msanii. Anasema hana jinsi, ila ukikataa maneno yangu umeukataa ukweli na uhakika. So huyu hapa amemjibu huyu aliyesema kuwa hao tena uliowataja hao ndo walichukiwa kweli kweli na wabongo walipokuwa hapa hapa Bongo. Anasema leo ndo umeingia Insta nini? So huyu hapa amemjibu kwa kuambia kuwa sawa we familia, sawa mdogo wake na Zuhura, ila ukweli ndo huo. Anasema hata familia ya Diamond Platnumz ndio maana haukuiona pale harusini kwa Zuhura wala waoni sana wakiwa pamoja, labda kwenye matukio tu, tena yale lazima. Anasema huyo Diamond mwenyewe hayuko proud na dada yenu, ni vile tu kazi zinasababisha amkipu msanii, hana jinsi, ila ukikataa maneno yangu umeukataa ukweli. Huyu anasema si ndo hapo sasa. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema umejibu kama mtu mpumbavu vile. Achana na Zuchu kabisa. Hawa ni timu Zuchu. Huyu anasema labda Tanasha, lakini Zari Mswahili Swahili sana yule, vijembe vingi vilikuwa kila siku. Huyu anasema hata Zuu hana hizo skendo, mwacheni, ni wakati wake, hao wengine wakati wao ushapita. Hao wengine wakati wao ushapita. Huyu hapa anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema mbona povu la maumivu kama unamiliki moyo wa Nasibu. Hebu kwenda zako bwana babu we. Nasibu hataki wazungu, anamtaka Mswahili mwenzie. Meza brufeni upunguze maumivu. Huyu anasema hebu kwenda huko wewe, sio mwanaume bali wewe ni shogo utakuwa. Huyu akaja akasema he, kingamuzi tena jamani, waje mna maneno. Kwa sasa kwamba eti ukweli upo kwenye eti, by the way ameandika matusi kidogo. Huyu anasema kwamba ina maana hisia za mtu nyie jamani ndio mnazijua. Kama walikuwa ni wa muhimu kwenu sio kwake. Anasema acheni kujidanganya. Acheni kujidanganya.